Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa walimu, kwa maana sina muda mwingine wa kuongea, ni muda ni huu tu ambao yatupasa tuongee. Kwa hiyo nitoe shukrani sana kwa walimu, maana mnafanya kazi ya kujitolea na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na naamini Mungu hatawaacha, atakuwa pamoja nanyi pamoja na familia zenu. Nichukue nafasi hii kumshukuru kakaangu, rafiki yangu, ndugu yangu ambaye ndio mimi namuita kamishna wa hapa, naye anachukua muda mwingi. Tatizo sio kukaa kwenye jengo zuri, tatizo kuwapokea watu na kuishi na binadamu vizuri. Naye amepokea wito huu ambao kuishi na watoto hawa au kuishi nje ya ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, na uwezi ukafanya kazi hii bila kuwa mzalendo wa kweli katika taifa lako. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kusema usione hii kazi hata kama unalipwa mshahara ulipi ufanye isha hii kazi utaiona faida yake siku ya mwisho. Kama mimi na wewe kama tutakutana huko akhera, basi faida yake utaiona. Mimi na uhakika tutakutana, lakini faida yake utaiona.
Kuna vimalaika vinapiga bwana.
Ndugu zangu, tuliokuwepo hapa mbele ni wasanii ambao tumechanganyikana. Tupo wasanii wa Bongo Flava, wapo wasanii wa filamu Bongo Movie, na wapo wenzetu wa Singeli, na wapo wasanii wa tabaka lingine la habari. Tumekuja hapa kwa nia moja tu, kuhamasisha Amka Kijana, nafasi ni yako. Vijana wengi wakiwepo na mabinti zetu hawa, ndugu zangu walimu pamoja na bwana kamishna, wamekuwa wanapotea katika kutoka nje ya maadili, na wengine wanakata tamaa, hususan dada zetu, hususan na vijana wenzetu. Hata mwingine unaweza kumlazimisha tu, bwana leo Ijumaa nenda msikitini, kama kaniacha kwenye riziki atanikumbuka kwenye kusali. Ndio kwenye kauli zao. Sasa jambo hili lazima tutumie fursa kama hii kama vijana kuwaelimisha. Na kazi ya msanii ni moja tu, na ndio maana tunasema msanii, slogan yetu msanii ni kioo cha jamii. Kama kioo cha jamii, sio tuigize tu au sio tuimbe tu, lazima tuielimishe jamii kuhusu maisha ya kesho na kesho kutwa. Sisi ni vijana sana. Unapomwona kijana wa miaka 14 hadi 13 hadi 30 anakata tamaa, huo sio mzigo wa familia peke yake, ni mzigo mpaka wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Watanzania halisi, wazalendo halisi na wasanii ambao tuna slogan yetu msanii ni kioo cha jamii, tumeona hili jukumu sio la Mheshimiwa Rais peke yake John Pombe Magufuli. Hili jukumu sio la Mama Samia Suluhu. Hili jukumu sio la Majaliwa Kassim. Hili jukumu ni la Watanzania wote. Kila Mtanzania kwa nafsi yake ana jukumu kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha mtoto wako anakuwa katika maadili, kuhakikisha hatumpotezi mtoto, kuhakikisha dada zetu, tumeona kuna dada zetu wengi wanasema ya nini kuzaa bado ujana, wanachukua watoto wanawatupa, wale wote wamekatishwa tamaa. Kwa hiyo sisi mheshimiwa, tuliona kwamba tuzunguke nchi nzima, na tulianza na Tanga, sasa hivi tuko hapa Iringa, na tuwashukuru sana katika mikoa ambayo tumeanza nayo kuzunguka. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kusema Iringa wakarimu sana, mmetupokea vizuri sana, na sisi hatuna cha kuwalipa. Mioni mwetu wote hapa ninavyowajua mimi wasanii wenzangu, kwenye mioyo yao wanasema Iringa asante. Baada ya kusema hayo, sitaweza kusema mengi kwa sababu tuna safari ndefu. Nichukue nafasi hii kutambulisha uongozi wangu pamoja na wasanii wenzangu ambao mmoja mmoja nao watajitambulisha kwenu nyinyi. Lakini nichukue nafasi hii kulitambulisha tu kundi la waandishi wa habari ambao tumeongozana nalo, ambao hapo hapo tu wanyoshe mkono. Yeah. Nichukue nafasi hii kumtambulisha katibu wangu wa shughuli hii ya Amka Kijana, nafasi ni yako Auntie Grayson Iyobo.
Yobo Mama Kuki uongo. Nichukue nafasi hii kumtambulisha mshauri, lakini msanii mkongwe, lakini ndani ya tasnia yetu na sisi tuna watu wanatushauri, kwa sababu sisi ni binadamu. Kuna mazuri tunaweza tukafanya, lakini kuna mabaya tukafanya. Kwa hiyo ukiwa na kaka zako pale akiharibiki kitu, kaka yako anaweza kukuambia, unaweza kawa hujausikiliza, lakini neno la kaka kidogo linakuwa zito. Single Rich Mtambalike, Uncle Rich.
Salamu alaikum.
Lakini tuna dada yetu na yeye naye ni mmoja kati ya watu ambao tukiwa tuna letu tukimwambia bwana leo saa 2 sokoni, anaamka saa 1:30 anaenda kutekeleza wajibu wake. Lakini tukimwambia bwana leo tuna mipango tuamsha, yani yeye ndio dada we, na yeye ni muweo hapa Iringa, na ndo anaiwakilisha Iringa katika wanawake hawa kwa usanii, nadhani anaiwakilisha Shamsa Ford, Mama Teri. Atambulisha uongozi wangu tu, wengine watajitambulisha wenyewe, maana wengine wasifu wao na ujua mie. Naye mpiga mahesabu, yani wewe tukifeli labda hizi kompyuta hazifanyi kazi vizuri, basi tunamwambia yeye piga hesabu kidogo hapo kwa kichwa. Wewe Rusengo. Alikuwepo Jacob Steven amepata dharura, JB ametoka kidogo. Maya wewe kiongozi wewe ni msanii. Maya Mlisho, simama na wewe usalimie. Tunaye msanii anayefanya vizuri kwa upande wa Kenya, sio ukubaya. Upande wa Anko Duma.
Kenya.
Asalamu alaykum. Tunaye dada yetu msanii, lakini ana kazi mbili, ni msanii alafu ni mwandishi, Flora Mvungi, Mama H Baba. Tunaye msanii wa zamani sana toka uhuru, yeye ana act, Anti Johari. Tunaye msanii ambaye yeye ni mlezi wa wana. Nadhani tukikwambia mlezi wa wana, mheshimiwa, unaelewa. Yaani yeye analea watoto wetu hawa, ukiumba, yani Sergeant. Tunaye mheshimiwa, tuvumilie tu ndio sie. Tunaye dada yetu ameweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania na ndio Mchaga wa kwanza ana act filamu, lakini ndio Mchaga wa kwanza mjasiriamali kwa umri wake ameweza kufungua viwanda vidogo vidogo kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kiwanda kidogo sio lazima kiwe na mamashine makubwa, kujiamini tu kwamba mimi naweza, basi hicho ni kiwanda kidogo. Jacqueline Wolper Masawe. Sisi pamoja na wenzetu wote hapa niliowataja tukasema ndondondo sio chururu. Tukakaa tukawaza tulete nini? Tukasema hata tulete chochote kile kikubwa sana sana sana, hatutaweza kufikia malengo, lakini tujisachi kila mmoja hapa tuone kitu gani ambacho anaona ndani ya roho yake atakitoa, na kesho na kesho kutwa itaendelea kumfariji, na akiambiwa aje hapa kwenye kituo atakuja haraka haraka. Basi tumeamua tukuleta chakula kidogo tu, tumeamua kuleta chakula ambacho tunaamini watoto zetu hawa, unajua kushiba napo akili. Ukiwa na njaa huna akili, unawaza vitu vya ajabu ajabu tu.
Watu wengi ambao wana njaa ndio utasikia tunaandamana. Hiyo njaa sio nini, sio wao. Watu wakiwa na njaa unasikia hey, mipotelea mbali bora njiwe, njaa hiyo. Lakini ukishiba hata unawaza nafasi ya masomo. Watoto wetu wakishiba wanaamini hata kujisomea, wana uwezo wa kwenda sehemu wakisema nimeshiba sasa nahitaji kujisomea. Kwa hiyo tukajipanga pamoja na kaka zetu hapa na dada zetu, tukasema tutoe chakula. Watoto baada hapo wakishakula wanatakiwa washushie na juice kidogo. Juice nayo ni afya, ina sehemu yake. Wakishashushia na juice kidogo, wanashushia na vimaji kidogo. Maana maji ni uhai. Basi tukasema tulete hivyo kwa niaba ya wenzangu, hivyo tumevileta na tunakukabidhi rasmi ndugu yetu kabisa kabisa, kwa ajili si ya watoto tu, hadi kwa walimu. Maana nao walimu wakishiba wanafundisha vyema.